Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Sarihu Sunnati Litabari, na leo biauni llahi subhanahu wa ta'ala tunaingia katika nukta alqaulu fi sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika kauli yenye kusemwa au kuelezwa juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nukta hii itakuwa ni kubainisha ubora wao, juhudi zao katika dini, japo ni moja katika sehemu ya kuwafanyia rudud wale ambao wenye kuwa na itikadi mbovu juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja katika firqa Ashiatu, Mashia katika upande wa masahaba, wa hum ashaddu firqa mukhalifatan, ni kundi ambalo lipo kinyume mno li ahli sunnati, na watu wa sunna, fi hadhihi almasail, katika haya masala, fi hadhihi almasalati, katika haya masala, wa khasatan lilimamiyati, katika masala ya uongozi, masala ya hao masahaba. Fa innahum la ya'taqiduna tartibu, hakika wao hawaitakidi ile taratibu ambayo ya ukhalifa ambao utawala minne kama tunavyofahamu, utawala wa Abu Bakar radhiallahu anhu hawakubali, utawala wa Umar pia hawakubali, na utawala wa Uthman pia hawakubali, isipokuwa wao wamesimama katika utawala wa Ali Abi Talib, na wengine kufikia mipaka kumnasibisha kwamba Ali ndio mtume wa mwisho kupitia kauli ambazo zenye kusadikika. Wallahu a'lam. Kwa hiyo hawa Shia hawaitakidi hilo, kinyume na Ahlu Sunna, na pia hakika wao la yuwafiquna Ahlu Sunna, hawafikiani watu wa Sunna ala taqdimi Abi Bakar wa Umar wa Uthman radhiyallahu anhum, juu ya kuwatanguliza hao kiujumla, bal yarauna Aliyan radhiyallahu anhu afdalu sahaba, bali wao wanaitakidi kwamba Ali ndiyo mbora katika masahaba, wanaitakidi hivi na wayajaluna lahu manzilatan khasa baada nabii sallallahu alayhi wasallam, na anamjalia kwamba ana sehemu kubwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ujidati aqwali ukhra, kama vile zilivyopatikana kauli nyingine ambazo zilizoingia katika utofauti na Waislamu fi tartibi baadhi sahaba, katika mpangilio ambao masahaba wamepangiliwa katika ubora wao na juhudi zao. Na itikadi ya ahlu sunna ya'taqiduna anna afdala sahaba baada nabii sallallahu alayhi wasallam ala tartibi, juu ya ule mpangilio wa kwanza ni Abu Bakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali.
Wa hadha huwa tartibu, na huo ndio utaratibu ambao wanautakidi ahlu sunna, na hao ndio viongozi ambao khulafai ar-rashidin fi al-fadli inda jamhur ahlu sunna. Kwa hiyo watu ahlu sunna ndio wanaitakidi hivyo. Kwa hiyo huu ni mukhtasar kwa uchache. Tukirudi katika maudhui, qala musannif rahimallahu ta'ala, wa amma alhaqu, na amma iliyokuwa haki, fi ikhtilafihim, juu ya kutofautiana kwao, fi afdali ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika kuwapa ubora masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, fama jaa anhum, basi kile ambacho kilichokuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, watatabaa ala qauli bihi, na kufatisha juu ya kauli ambayo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salafu, kuhusiana na hao watu wema waliotangulia, wadhalika ma, na hilo ndiyo yaliyotokea. Hadathani Musa, ameeleza kuniambia mimi Musa ibn Sahli Ar-Ramli wa Ahmad ibn Mansur, pamoja na Ahmad kijana Mansur ibn Sayyar Ar-Ramadi, qala, wameniambia au walisema wawili hao, hadathana Abdullah, amenieleza ametueleza sisi Abdullah ibn Salih kijana wa Salih, hadathani Nafi'u, amenieleza mimi Nafi'u ibn Yazid kijana wa Yazid, an Zuhairata ibn Ma'bad an Sa'id ibn Musayyib an Jarir ibn Abdillah qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, inna Allah jalla wa ala, hakika Allah aliye wa juu na aliyetakasika, aliyetakasika na aliye wa juu, ikhtara ashabi, amewateua masahaba zangu, ala jami'il alamin, juu ya ulimwengu wote, siwa nabiyin, wasiokuwa wale manabii wa Allah, wal mursalin, pamoja na mitume ya Allah. Wakhtara min ashabi, na pia akawateua kutokana na hao masahaba zangu, Aba Bakarin, akamteua Abu Bakar, wa Umar pamoja na Umar, wa Uthman pamoja na Uthman, wa Aliyan pamoja na Ali, ridwanullah alaihim, radhi za Allah ziwe juu yao. Faja'alahum, na akajalia wao na akawafanya wao, khaira ashabi, ni wabola katika masahaba wangu. Wa fi ashabi kullihim, na katika masahaba zangu wote, khairun, ni wabola. Wa akhtara ummati, na akawateua katika ummati wangu, ala sairil umam, juu katika baki ya umma au nyuma. Wa akhtara, na akawateua, min ummati, kutoka katika umma wangu, arba'ata qurunin, karne nne, min ba'di ashabi, baada ya masahaba wangu, bimaana baada ya wale ambao walioishi katika karne yangu. Alqarnu alawwal, karne ya kwanza, wathani, na karne ya pili, wathalithu, na karne ya tatu, tatara, kwa kufatana. Hizi karne tatu ziwe ni mutatabia, ziwe ni zenye kufatana. Walqarnu rabi'u, na karne ya mwisho, farda, ambayo iliyojipokesha, iliyojitenga. Hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii ni dhaifu, bali maana yake inaambatana na hadithi ambayo iliyokuwa sahihu. Ukitazama katika undani wa hadithi hii, wanachuoni wanaeleza wakad hakama alayhi Albani, na hakika alihukumu hadithi hii Albani bidhafi fi silsilati dhaifati, akahukumu katika hadithi hii Ni dhaifu katika zile silsila, katika zile nyororo, katika hadithi zilizokuwa dhaifu. Kama naqala an-Nasai, kama nukuu hadithi hii kutoka kwa Nasai katika kuhukumu kwake ala asli alhadithi biannahu mawdhu'. Hadithi hii pia ni maudhu', hadithi ambayo ipo katika fungu ya maudhu'. Na kadhalika wadhakara Ibn Jarir, akaelezea hadithi hii Ibn Jarir anna alhaditha la yasihu, kwamba hadithi hii haisihi, haikusihi. Wa anna fi matnihi nakara, kwa sababu matni yake ni nakara. Na lakin tujadu riwayatun ukhra mukhtasara, lakini kupitia hadithi hii kuna riwaya nyingine ambayo imefupilizishwa ili kuipa nguvu kutokana na hadithi hii fi afdali sahaba, ambayo ilikuwa ikieleza ubora wale wa masahaba wal umma, pamoja na umma. Waqad sahahaha ba'dhu ahlul ilmi, na wakaisahihisha hadithi hiyo ahlul ilmi mithlu Qurtubi, mfano kama vile Imam Qurtubi, duna lafdhi, lakini imesahihishwa hadithi hii mfano kama hii, lakini hakuna au halikutamkwa katika hadithi hiyo ambayo iliyosahihishwa katika mfano wa hadithi riwaya ya Imam Qurtubi, duna lafdhi tatara, kinyume na tamko hilo tatara, na farda, tamko hilo la farda, kwamba hadithi ipo iliyothibiti, lakini baadhi ya wanachuoni wameithibitisha, lakini kinyume na hadithi hii ambayo tumesoma hapo imewekwa ziada alqarnu alawwal wathani wathalith tatara, ilitamkwa hakuna tatara. Wa qarnu rabi'u farda, ilitamko pia hakuna, bali hadithi imekuja kueleza kama ilivyokuja kwamba inna Allaha jalla wa ala ikhtara ashabi ala jami'il alamin siwa nabiyina wal mursalin wa ikhtara min ashabi Aba Bakari wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhu faja'ala khayra ashabi wa fi ashabi kullihim khairun wa ikhtara ummati ala sa'iri ummami wakhtara min ummati arba'ata quruni min ba'di ashabi. Iliishia hivyo kuliko hiyo ziada ambayo iliyokuja na baadhi ya wanachuoni wameisahihisha. Kwa hiyo falidhalika la yasihu an naqula qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kuwa na ikhtilafu na maudhui, haipaswi mtu kusema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamehukumu hivyo. Min hadithi an naqula, kusema qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, bali kuna hadithi ambayo imekuja sahihu, imekuja hadithi sahihu ambayo ikieleza usahihi wa ubora wa masahaba. Ubora wa masahaba ni ile ambayo khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, imekuja hivi. Kwa hiyo kupitia hadithi hiyo la yasihu an naqula qala nabii sallallahu alayhi wasallam. Maneno gani? Alqarnu alawwal wathani wathalith tatara walqarnu rabi'u farda ala sabili jazmi. Kupitia kauli hii ambayo ya mwisho tuliyosema, hiyo haifai mtu kuinasibisha kuwa ni hadithi, lakini kuanzia kauli hiyo ya kwanza mpaka nukta hii inafaa kusema ni hadithi, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wameijuzisha. Kwa hiyo wallahu a'lam. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa kadhalika, na kama hivyo, nakulu, tunasema fal afdalu ashabihi, basi aliyekuwa bora mno katika masahaba wake Siddiqu, ni Siddiq katika wale wa kweli, Abubakar alikuwa ni Abubakar, thumma Faruq, kisha Faruq, baadahu Umar, baada yake kuja Umar, thumma Dhunuraini, Kisha Dhunurain Uthman ibn Affan, thumma amirul mu'minina, kisha akaja amirul mu'minina wa imamu muttaqin, na imamu muttaqin huyu nani? Ali na imamu muttaqin wamwita kwa sababu hakuwahi kuabudu masanamu katika historia yake. Ibnu Abi Talib ridwanullahi alayhim ajma'in, raza Allah ziwe juu yao wote kwa ujumla. Wa amma al-awwal wa amma al-ula al-aqwal, na amma aula itakuwa wa amma al-aula al-aqwal, amma kauli iliyokuwa bora bi sawabi, kwa kule kupatia sana, indana kwetu sisi, fi makhtulifu, kwa yale ambayo waliotofautiana, man aula sahaba bil a'immati, miongoni katika wale waliokuwa bora, man aula as-sahabati fil imamati, kwa yule au kwa wale waliokuwa bora katika masahaba bil imamati, kwa uongozi, fa biqauli man qala bima, basi kwa kauli kwa yule aliyesema, bima, kwa vile ambavyo ilivyosemwa. Hadathani bihi Muhammad, amenisimulia mimi kwalo Muhammad ibn Umar ibn Ammara al-Asadi, hadathana Ubaidallah ibn Musa, hadathana Hashraju ibn Nubatata, hadathani, amenieleza mimi Sa'id ibn Jumhan an Safinata maula rasuli, alikuwa ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasemaje? Akasema khilafatu, ukhalifa, fi ummati, katika ummati wangu, 30 sana, ni miaka 30. Thumma min ba'di dhalika, kisha baada ya miaka 30 mulku, kaingia ufalme. Qala li Safina, akasema kuniambia mimi Safina, amsik khilafa, shika ukhalifa, fahamu kwamba ukhalifa Abubakar sanatani, ulichukua miaka miwili. Wa khilafata Umar, na ukhalifa wa Umar asharu, ulishika miaka 10. Wa khilafa, na ukhalifa Uthman 12, alitawala miaka 12. Wa khilafa, na ukhalifa Ali wa Ali sana sitata au situn, alishika miaka mingapi? Alishika miaka 6. Waqala, na akasema, fanadhartu, kweli nilitazama, fajatu, nikakuta 30 sana, miaka 30. Kwa hiyo hapo biaunillah tutakuja kueleza alqaul fil iman ziyadatahu wa nuqsanuhu, kueleza imani juu ya kuzidi kwake na kupungua kwake.